Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza text effect ambayo inafanya text yako ikaonekana kama imekatwa. Na kwanza kabisa utachukua text yako, utabonyeza T kwa ajili ya kuiaccess, afu uta click katikati, na kwa sababu hii text peke yake, hii text effect ndo lengo letu kuu katika hii video, basi hakikisha ina font kubwa. Kwa mimi nimeweka 119, basi utaandika kata au neno ambalo unataka wewe mwenyewe likaonekana katika mahali hapo, kisha uta commit, alafu utakuja uta duplicate hizi layer, uta select layer ya kwanza na uta add mask. Ukisha add mask, chukua pen tool yako, waweza pia uka add kwenye layer ya pili, alafu utachukua pen tool yako, alafu utachora vile ambavyo unataka ikatike. So mimi nataka ikatikie hapa hivi. Utashikilia shift kwa ajili ya kuchora mstari ulionyooka kwa ajili ya kufunga hii shape yetu. Baada ya hapo uta right click kwenye hii shape na utasema make selection. Ukishafanya hivyo, weka radius yako ndogo hapo, utabonyeza okay. Alafu utakuja uta select kwenye mask ya kwanza kwa ajili ya kulikata hili neno huku chini ili ionekane limekatika. Ili kuona effect itabidi tu i hide layer yetu ya kwanza. Tukisha hide afu tuta delete, lakini ukiwa delete hakikisha umeselect mask yako na sio text yako kwenye mask. So kitu kingine cha kunote ni kwamba kwenye hizi rangi foreground ni kwa ajili ya kudelete na nyeusi ni kwa ajili ya kuadd. So kwa mfano kama hapa nikidelete size itapotea, lakini nikibadilisha hizi rangi nikiweka nyeusi nikidelete itatokea. So kwa sababu tunataka kufuta, tutaweka rangi yetu nyeupe alafu tutafuta. Na procedure ni hizi hizi kwa ajili ya text layer yetu ya pili kwa ajili ya kufanya effects kaonekana, lakini ni kuna tekniki kidogo. Utakuja kwenye shape layer yako na utai transform, alafu utai rotate degrees 180. Ukishafanya hivyo utai move mpaka hapa ambapo itaonekana maneno yamekatika, kwa maana ndipo utakatia maneno yetu hapa kwenye layer yetu ya pili. Baada hapo tu commit, ukisha commit deselect, ukisha deselect select layer yako ya pili. Sasa utakuja kwenye layer yako uta make selection kama kawaida, utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, utakuja kwenye layer yako ya pili, lakini uta select kwenye mask kama tulivyofanya kwenye layer ya kwanza. Na ukishafanya hivyo, hakikisha foreground yako ni nyeupe kwa ajili ya kufuta, alafu utafuta. Ukishafanya hivyo, tunakaribia kumaliza sasa. Control D kwa ajili ya kudeselect, alafu tutai unhide layer yetu ile ya kwanza, na baada ya hapo tunaweza tukazidrag hizi layer zetu katikati kama hivyo. Alafu baada ya hapo hii shape hatuhitaji tena, ndio inayoleta hiyo effect hapo. Lakini baada ya hapo unaweza ukasogeza haya maneno, labda layer ya kwanza ikasogea kulia kidogo, lakini hakikisha kwenye move tool yako utasogeza hivyo na hivyo. Basi mpaka hapo tumefikia mwisho wa tutorial yetu. Usisahau kucheck video zetu nyingine kwa ajili ya kujifunza zaidi, lakini pia kusubscribe kama ni mgeni katika button ambayo unaona katika screen yako saizi, lakini kucomment na kulike na kushare video hii na mwenzako. Basi nikutakie siku njema, karibu sana.